La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikize neno la Mungu na tafakari ya Jumapili ya Pentekoste ya mwaka A wa Kanisa. Leo ni sherehe ya kuzaliwa kwa Kanisa. Katika Jumapili ya leo tuombe neema ya kumpokea Roho Mtakatifu ili atutakase, atuangaze, atuimarishe, atufundishe na atutie nguvu daima katika maisha yetu. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 11. Na somo letu la pili, waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya 3b hadi ya 7 na aya ya 12 hadi ya 13. Na somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Yohane. Tusikilize somo la Injili. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako e Bwana. Yohane sura ya 20 aya ya 19 hadi ya 23. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu wapendwa, somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume linaelezea jinsi mitume na wafuasi wa Yesu, jumla ya watu 120, jinsi walivyompokea Roho Mtakatifu. Somo linaelezea ishara zilizoambatana na kumpokea Roho Mtakatifu, ndimi zilizowakalia juu yao na kunena kwa lugha. Pia somo linaelezea muujiza mkubwa uliotendeka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kuwaunganisha watu wa makabila mbalimbali na kuelewana kwa lugha za makabila yao. Petro alihubiri kwa lugha yake, watu wakaelewa kwa lugha za makabila yao. Ndugu wapendwa, na katika somo la Injili tumesikia Yesu Kristo anajidhihirisha kwa wanafunzi wake. Kwanza kabisa anawatakia amani, kwani hawakuwa na amani baada ya kifo cha Yesu. Pili, aliwatuma wanafunzi wake kwenda kuhubiri habari njema akiwaambia, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Tatu, akawavuvia Roho Mtakatifu, kwani alijua katika utume wao wanamhitaji Roho Mtakatifu ili awatakase, awaimarishe, kuwafundisha, kuwakumbusha na kuwaongoza katika utume wao. Nne, Yesu aliisimika rasmi sakramenti ya kitubio akiwaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Ndugu wapendwa, na katika somo la pili Mtume Paulo anatangaza kazi nne za Roho Mtakatifu. Kwanza, Roho Mtakatifu anatusaidia kumkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana wetu. Pili, Roho Mtakatifu ni mgawaji wa vipaji. Tatu, Roho Mtakatifu anawezesha huduma mbalimbali. Nne, Roho Mtakatifu anawatendesha watu kazi mbalimbali kusudi watu wafaidiane kama viungo vya mwili. Ndugu wapendwa, kupitia sherehe ya Pentekoste na masomo yetu ya leo, tunayo mambo mengi ya kujifunza, lakini tutatafakari mafundisho matatu. Fundisho la kwanza tutakalotafakari ni chimbuko la sherehe ya Pentekoste kuanzia Agano la Kale hadi Agano Jipya. Fundisho la pili tutakalotafakari ni kazi za Roho Mtakatifu. Na fundisho la tatu tutakalotafakari ni matokeo ya kumpokea Roho Mtakatifu. Ndugu wapendwa, fundisho la kwanza tunaloanza kulitafakari ni chimbuko la sherehe ya Pentekoste kuanzia Agano la Kale hadi Agano Jipya. Sherehe ya Pentekoste na chimbuko lake katika Agano la Kale kutoka kwa Wayahudi hata kabla ya kuja kwa Kristo. Wayahudi waliadhimisha sherehe ya Pentekoste siku ya 50 baada ya Pasaka ya Kiyahudi na waliamriwa hivyo na Mungu mwenyewe. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 23 aya ya 9 hadi ya 22. Kwa Wayahudi sherehe ya Pentekoste ilikuwa ni ukumbusho wa ile siku Mungu alipompatia Musa Torati mlimani Sinai, Torati iliyopaswa kuwatakasa na kuwaongoza kuwa taifa teule la Mungu. Na wao wakaashiria kwa kutolea mazao yao ya kwanza. Katika Agano la Kale, katika sherehe za Pentekoste, amri za Mungu ziliwatakasa, ziliwaongoza na kuwa taifa teule la Mungu. Ndugu wapendwa, Pentekoste tunayoisherehekea katika Agano Jipya Ni utamadunisho wa Pentekoste ya Kiyahudi. Wayahudi walisherehekea Pentekoste siku ya 50 baada ya Pasaka ya Kiyahudi. Pia katika Agano Jipya Pentekoste tunasherehekea siku ya 50 baada ya Pasaka, yaani baada ya ufufuko wa Bwana. Kwani siku ya 50 baada ya ufufuko wa Bwana, Roho Mtakatifu aliwashukia mitume na wafuasi wake. Hivyo katika Agano Jipya Pentekoste ni mwendelezo wa Pentekoste ya Agano la Kale. Isipokuwa katika Agano la Kale walikumbuka siku ile Mungu alipompatia Musa Torati mlimani Sinai, Torati iliyowatakasa na kuwaongoza na kuwafanya kuwa taifa teule la Mungu. Katika Agano Jipya tunakumbuka siku ile Roho Mtakatifu alivyowashukia mitume na kuwaimarisha kwa mapaji saba. Roho Mtakatifu alilishukia kanisa siku ya sherehe ya Pentekoste ya Kiyahudi na kuliunda taifa jipya la Mungu lenye watu kutoka katika kila kabila, lugha na rangi, likiunganishwa na imani moja katika Kristo. Ndugu wapendwa, fundisho la pili tunalotafakari ni kazi za Roho Mtakatifu. Zipo kazi nyingi za Roho Mtakatifu, lakini tutazitafakari kazi saba. Ndugu wapendwa, kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni mgawaji wa vipaji. Somo la kwanza na la pili yanaelezea kazi hiyo. Roho Mtakatifu alipowashukia mitume aliwagawia mapaji saba. Ndiyo maana waliimarika katika kumshuhudia Kristo, hasa katika magumu. Mitume walitumia vizuri vipaji vyao, ndiyo maana viliwastahilisha kufika mbinguni. Vipaji hivyo walipewa bure, walivitumia bure. Vipaji walivyopewa viliwapatia baraka. Ndugu wapendwa, nasi kwa sakramenti ya kipaimara tulipokea mapaji saba, na hivyo vipaji ulivyovipokea sio kwa ajili yako, bali ni kwa ajili ya wengine. Kila mmoja anapaswa kujiuliza, je, tunavitumiaje vipaji hivyo? Je, tunavitumia kwa upendo? Je, tunavitumia bure kama tulivyopewa bure? Je, kipaji ulichonacho, je, kinakufanya ujivune na ujione bora zaidi kuliko wengine? Ndugu wapendwa, tukivitumia vizuri vipaji hivyo vitatupatia baraka na sio laana. Tukivitumia vizuri vitatustahilisha kufika mbinguni, ila tukivitumia vibaya vitatupeleka motoni. Ndugu wapendwa, kazi ya pili ya Roho Mtakatifu ni mtakasaji na mponyaji. Roho Mtakatifu ni mtakasaji na mponyaji katika sakramenti ya ubatizo, kitubio na mpako mtakatifu wa wagonjwa. Katika somo la Injili tumesikia Yesu anaisimika rasmi sakramenti ya kitubio akiwaambia mitume wake, pokeeni Roho Mtakatifu, wote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Hivi Yesu Kristo aliwavuvia mitume wake Roho Mtakatifu, kwani ndiye anayefanya kazi ya kutakasa na kuponya katika sakramenti ya ubatizo, kitubio na mpako mtakatifu wa wagonjwa. Hivyo mtu unapoungama unatakaswa dhambi zako na kuponywa na Roho Mtakatifu, kwani dhambi husababisha majeraha kwa mtendaji na kumkosesha furaha na amani. Ndiyo maana mtu anapotoka katika sakramenti ya kitubio anakuwa na furaha na amani, kwa sababu ametakaswa na kuponywa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndugu wapendwa, kazi ya tatu ya Roho Mtakatifu ni kutusaidia katika sala. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya 26, Paulo anatuambia, lakini Roho anatusaidia udhaifu wetu, hatujui jinsi inavyotubidi kuomba. Roho anatuombea sisi kwa maombi yasiyosemeka. Ndugu wapendwa, Roho Mtakatifu ana mchango mkubwa sana katika sala zetu, kwani daima anatuombea kwa Baba. Hivyo daima tusalipo tumwalike Roho Mtakatifu. Usitegemee juhudi zako binafsi katika sala pasipo kumwalika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anazipeleka sala zetu kwa Mungu. Roho Mtakatifu anatupatia maneno ya kuongea na Mungu. Roho Mtakatifu anatuzidishia hamu ya kuongea na Mungu. Roho Mtakatifu anatukumbusha makosa ili tutubu. Roho Mtakatifu anatukumbusha mema aliyotutendea Mungu ili tushukuru. Hivyo daima tusiache kumwalika Roho Mtakatifu katika sala zetu. Ndugu wapendwa, kazi ya nne ya Roho Mtakatifu ni kutufariji. Daima Roho Mtakatifu anatufariji pale tunapopitia magumu. Daima tuikimbilie faraja ya kweli katika Roho Mtakatifu. Tunapopitia nyakati ngumu, tuache kuitafuta faraja katika watu, vitu. Tuache kuitafuta faraja kwa waganga wa kienyeji. Mitume walipopitia nyakati ngumu, waliitafuta faraja yao kwa Roho Mtakatifu. Kila mmoja anapaswa kujiuliza, je, unapopitia nyakati ngumu, je, unakimbilia wapi ili kuitafuta faraja yako? Ndugu wapendwa, kama Roho Mtakatifu anavyotufariji sisi, sisi nasi tunapaswa kuwafariji watu wengine. Ila tutaweza tu kuwafariji wengine kama tumemruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Ndugu wapendwa, kazi ya tano ya Roho Mtakatifu ni mshauri.
Daima Roho Mtakatifu anatushauri katika mioyo yetu ili tutende yaliyo mema. Roho Mtakatifu katika kutushauri daima anatuwekea msukumo ndani ya mioyo yetu. Kama ni jambo jema, Roho Mtakatifu anakuwekea msukumo wa kulifanya hilo jambo. Kama ni jambo ovu, Roho Mtakatifu anatukataza kupitia dhamiri zetu. Ndiyo maana kabla ya kutenda jambo ovu utasikia dhamiri yako inakataa. Hapo ni Roho Mtakatifu anakukataza. Lakini mara nyingi tumeipuzia hii sauti ya Roho Mtakatifu. Tunapuuzia ushauri wa Roho Mtakatifu na tunakubali ushauri wa yule mwovu. Ndugu wapendwa, kazi ya sita ya Roho Mtakatifu ni kututia moyo. Daima Roho Mtakatifu anatutia moyo katika magumu ili tusikate tamaa. Roho Mtakatifu ndiye aliyewatia moyo mitume wa Yesu ili wasikate tamaa katika kumshuhudia Kristo. Na kweli hawakukata tamaa licha ya changamoto nyingi walizokutana nazo katika kumshuhudia Kristo. Kukata tamaa katika maisha ni kumkufuru Roho Mtakatifu, na dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu haisamehewi. Kila mmoja anapaswa kujiuliza, ni mara ngapi umemkufuru Roho Mtakatifu kwa kukata tamaa? Katika maisha unapokumbana na changamoto fulani, mwalike na kumshirikisha Roho Mtakatifu ili akutie moyo usikate tamaa. Ndugu wapendwa, kazi ya saba ya Roho Mtakatifu ni kutuunganisha. Katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Roho Mtakatifu aliwaunganisha watu kutoka katika makabila mbalimbali siku ya Pentekoste. Siku hiyo kulikuwa na mkusanyiko wa watu kutoka katika makabila mbalimbali, makabila tofauti tofauti. Kila kabila lilikuwa na lugha yake. Hivyo kulikuwa na hitaji kubwa ya lugha ya kuwaunganisha pamoja. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu muujiza ulifanyika, kwani Petro alihubiri kwa lugha yake na watu wa makabila mengine waliokuwepo pale walielewa kwa lugha zao za kimakabila. Hivyo Roho Mtakatifu daima anatuunganisha ili tuwe na umoja. Palipo na mafarakano na matengano, Roho Mtakatifu daima anafanya kazi ya kutuunganisha. Mtu ambaye amegombana na ndugu yake na hataki kupatana naye, huko ni kumkataa Roho Mtakatifu, na dhambi ya kumkataa Roho Mtakatifu haisamehewi. Daima sisi nasi tuliompokea Roho Mtakatifu katika sakramenti ya kipaimara tunapaswa kuwa waunganishi kwa watu waliogombana na kufarakana ili wawe na umoja, kwani Mungu anataka tuwe na umoja kama wao walivyo na umoja. Ndugu wapendwa, fundisho la tatu tunalotafakari ni matokeo ya kumpokea Roho Mtakatifu. Ndugu wapendwa, mitume kabla ya kumpokea Roho Mtakatifu walikuwa dhaifu sana kiroho, walikuwa waoga, waliogopa mateso. Ndio maana wakati wa mateso ya Yesu walimkimbia kwa sababu waliogopa mateso. Hata baada ya kifo cha Yesu waliogopa kutoka, walijifungia ndani, walikosa furaha na amani. Ndio maana Yesu alijidhihirisha kwao mara nyingi na kuwapatia amani, kama tulivyosikia katika somo la Injili. Lakini baada ya Pentekoste, baada ya kumpokea Roho Mtakatifu, mitume wote walikuwa jasiri kiroho, hawakuogopa mateso tena, hawakubaki wamejifungia tena. Daima walimshuhudia Kristo hata katika nyakati zilizokuwa ngumu, na wote wakafa kifodini isipokuwa Yohane. Yote hiyo ni kwa sababu walimpokea Roho Mtakatifu, naye Roho Mtakatifu aliwatia nguvu za kumshuhudia Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, nasi katika sakramenti ya ubatizo na kipaimara tulimpokea Roho Mtakatifu, na katika sherehe za Pentekoste tunampokea Roho Mtakatifu. Tujiulize, je, tumekuwa imara katika kumshuhudia Kristo hasa katika nyakati ngumu? Je, tumeimarika kiroho? Je, tuna furaha na amani katika mioyo yetu, katika familia zetu? Kama hatuna furaha na amani katika mioyo na familia zetu, tujue ya kuwa tumeshamfukuza Roho Mtakatifu tuliyempokea. Kama nyakati ngumu tunashindwa kumshuhudia Kristo, tujue ya kuwa tumeshamfukuza Roho Mtakatifu katika mioyo yetu. Kama hatupo tayari kuteseka kwa ajili ya Mungu na watu wengine, tutambue ya kuwa tumeshamfukuza Roho Mtakatifu anayetupatia nguvu ya kuvumilia. Kama hatuna huruma na upendo kwa wengine, tutambue ya kuwa tumeshamfukuza Roho Mtakatifu. Kama umekata tamaa, tambua umeshamfukuza Roho Mtakatifu anayetusaidia tusikate tamaa. Mitume baada ya kumpokea Roho Mtakatifu hawakumfukuza katika mioyo yao. Ndio maana baada ya kumpokea Roho Mtakatifu daima walikuwa na ujasiri wa kutosha katika kumshuhudia Kristo. Walikubali kufungwa, kuteseka na hata kuuawa kuliko kuacha kumshuhudia Kristo. Hivyo ndugu zangu, tunaposherehekea sherehe za Pentekoste, tuombe neema ya kumpokea Roho Mtakatifu kama mitume, ili Roho Mtakatifu daima atutakase, atuangaze, atuimarishe, atufundishe, atufariji, atuponye na kututia nguvu katika kumtumikia Mungu. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina.
Aliyoleta tafakari hii ni mimi Padre Mathias Kunyanja.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,